Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana ukiketi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana ukiketi siku nyingine ya leo. Mungu awabariki praise team. Mungu awabariki kwa kujipanga tayari kwa ajili ya Bwana, na Mungu awabariki kwa ajili ya huduma ambayo mnaendelea kuwa nayo. Naomba tuweze kuketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ongera kwa mwezi wa 9. Mwambie jirani yako ongera kwa mwezi wa 9. Naomba utambue kwamba inapofika mwezi wa 9 ni mwezi ambapo kama ni mama alikuwa na ujauzito, ni mwezi wa nini? Jifungua. Kwa mwezi wa 9 kibiblia na kiunabii ni mwezi wa kujifungua. Ni mwezi wa matarajio yako mengi ambayo ulikuwa nayo yanaweza kutimiliza katika jina la Yesu. Hivyo mwambie Baba asubuhi ya leo, mwambie Bwana, najua mwezi wa 9 ni mwezi wangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, najua mwezi wa 9 ni mwezi wa baraka yangu. Najua mwezi wa 9 ni mwezi wa mgeuko wangu. Najua mwezi wa 9 ni mwezi wa uponyaji wangu. Yesu mwana wa Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 9. Ninakataa mizigo yoyote ya mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Ee Bwana, naomba nuru yako ikapate kuonekana katika mwezi wa 9 katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya kutembea round about, round about, mahali pale pale bila kutoka. Ninapokea roho ya kuelekea kwenye Kanani yangu katika jina la Yesu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, nahitaji nikuone wewe mwezi huu wa 9, ile baraka yangu ikapate kuonekana, ule muujiza wangu ukapate kutokea, ile uponyaji wangu ikapate kutokea katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo tunaenda katika somo la kwanza la maombi. Unapokwenda kwenye maombi unatakiwa kuwa na furaha kwa sababu ni majira ya ushindi. Mpendwa, Ukristo ni vita. Kama mtu alikwambia kwamba Ukristo ni amani, amekudanganya. Ukristo ni nini? Vita. Unapoingia na kumwamini Yesu Kristo unaingia katika vita. Na katika vita askari huwa cheki. Mmeshamwona askari kwenye vita? Askari huwa hana masiara. Kwa sababu ukizubaa tu kidogo, jamaa amefanya nini? Amekupiga. Kwa katika vita ni wewe unatungua au unafanya nini? Unatunguliwa. Katika vita ni wewe unashinda au unafanya nini? Kwa lazima ujue ukiwa Mkristo wewe ni mpiganaji, wewe ni askari wa Yesu. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10, unajua imeandikwa nini? Mpaka 17. Anasema maana kupigana kwetu si juu ya nini? Damu na nyama, bali juu ya nini? Falme. Eti wewe unapigana falme, unaweza? Juu ya nini? Mamlaka. Juu ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa leo asubuhi tunapoingia katika maombi ya kwanza, somo ambalo linaweza kutusaidia kwa ajili ya kuweza kutafakari inaitwa kupambana na wezi wa hatima. Somo linaitwa kupambana na wezi wa hatima. Naomba kabla sijaendelea tuinamishe vichwa, tumshukuru Mungu na kuomba neno. Baba, katika jina la Yesu, sisi ni nani hata umetupa kibali cha kuwepo nyumbani mwako, kuja kukuabudu na kulisikia neno lako, kupokea uponyaji na uzima. Wakati huu neno lako linaendelea sasa, Baba, ninaomba wewe ndio uchukue madhabahu hii. Naomba kila mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kupokea akapokee katika jina la Yesu. Neno linapoendelea, naomba roho ya malaika wa uponyaji ambaye namuona akitembea asubuhi ya leo akapate kuachilia watu huru katika jina la Yesu. Baba, ninaomba miliki sasa madhabahu hii, ongea na watu wako, tufundishe, tujifunze na kujua makusudi na mapenzi yako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kiongozi wa kanisa, tawala na anza nasi katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea habari za kupambana na wezi wa hatima. Hatima ni nini? Wewe mtoto njoo. Njoo. Unamwona kijana huyu? Mungu alimuumba huyu kijana kabla hajazaliwa. Mungu alifanya nini? Alimuumba huyu kijana kabla hajazaliwa. Mungu alimuumba huyu kijana kabla hajafanya nini? Hajazaliwa.
Manage people, manage people, manage people say. Mungu alimuumba huyu kijana kabla hajazaliwa. Kwa ina maana wewe kabla hujaumbwa Mungu alikuona tayari. Narudia. Huyu jamaa unamwona? Inawezekana ungekuwa tajiri mkubwa Dodoma. Mungu ndo alivyomuumba. Lakini anapozaliwa sasa anakutana na vipingamizi. Unamwona kijana huyu? Inawezekana alipokuwa amezaliwa ni mcheza mpira mzuri mjini. Unaelewa wacheza mpira? Wangapi wanajua wacheza mpira? Sijui kama unanielewa. Lakini alivyo hapa, ghafla anatembea mguu wake unateguka. Au anakanyagwa na pikipiki kwenye mguu. Kwa mguu wake unaanza kutembea upande upande. Atakuwa mcheza mpira mzuri. Kwa yule adui ameharibu, amejua kijana atakuwa mcheza mpira mzuri. Atasaidia watu. Anakanyaga mguu anaondoa. Mwisho tunaita wezi wa hatima. Hatima ni makusudi ya Mungu katika maisha yako. Kila mtu hapa ana hatima njema ya utukufu. Kila mmoja wetu hapa kuna kitu Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya maisha yake chini ya jua. Naomba ukakae pale kijana. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Silvanus nilipokuwa nasoma. Silvanus alikuwa ukiingia darasani, darasa la kwanza, mwalimu kabla hajafundisha ameshajua majibu. Kabla mtihani haujatoka, yeye ameshajua majibu yote. Tulipofika darasa la 4 akafanya A zote 100 kwa 100. Darasa la 7 akapiga A zote 100 kwa, sio anabakiza 5. 100 kwa ngapi? Tukaenda sekondari. Mwaka wa kwanza walimu wanafundisha, ameshajua mambo tayari. Hatima ni kijana alikuwa na akili na anataka kuwa dokta mkubwa kwa masuala ya kupasua watu katika masuala ya mishipa ya fahamu. Ndio ilikuwa nia yake. Tulipofika form 3, yule kijana, yani kidato cha tatu, yule kijana Silvanus akaanza kuchanganyikiwa. Baada ya miezi mitatu akawa yuko soko kuu la Iringa. Mimi nimekaa Iringa, kama watu wanapajua Iringa Kihesa. Akawa yuko soko kuu, anatembea, anakimbia wala hajafukuzwa na mtu. Ukimfuata naye anakukimbia. Silvanus akaanza kuwa kichaa. Ukimpelekea chakula pilau au wali, anamwaga chini kwanza, anachanganya na mchanga ndio anaanza kula. Sijui unanielewa. Watu wakatuma mapepo kwa ajili ya kumfanya akachanganyikiwa. Kwa baada ya kuchanganyikiwa, ukimuuliza swali lolote la sekondari alikuwa anajibu. Anakaa chini anaanza kufundisha kabla hajasoma. Lakini kuna watu wakamwonea wivu, wakachukua nywele zake wakapeleka kwa waganga kienyeji kule Mtwivila, wanakujua Iringa, wakashughulikia Silvanus. Mpaka leo amekuwa mzee, ana mvi kama mimi, lakini anaokota makopo. Ni habari ya watu wanaoharibu hatima. Inawezekana ulikuwa ni binti ambayo ulikuwa na nyota kubwa ya kufanikiwa, lakini anatokea kijana mwingine wa ajabu ajabu anakutia mimba, ameharibu hatima. Sawa, historia inakufa, unakuwa mtu mwingine tena, sio vile ambavyo ulikuwa umeumbwa. Inawezekana hapa kuna mtu ambaye alipaswa kuwa ni mfanyabiashara, lakini akakutana na cha kwanza, anaanza biashara tu, wakamwibia vitu, akakata tamaa. Shetani kazi yake ni kuiba hatima za watu. Kuna kaka mmoja alianzisha duka vizuri, tunakaa naye mtaani, duka likaanza kukua, duka likawa kubwa, watu wakawa wanakuja, akaanza kupata pesa, maisha akaanza kubadilika. Ghafla ghafla, akiwa amelala usiku, akakuta kuna nyoka wanakuja. Nyoka majoka, unajua nyoka wanakuja kwenye ndoto. Yule nyoka akamuuma kwenye kisigino. Unajua kisigino? Umeshakuumia kwenye kisigino? Wakamuuma kwenye kisigino. Alipostuka akasikia maumivu kwenye mguu. Akasema kuna kitu kimeniuma usiku, lakini sioni nyoka aliyeniuma, lakini nilikuwa naota ndoto kuna nyoka amekuja usiku. Toka siku hiyo, jirani yangu ilikuwa ni ugonjwa wa malaria, tumbo kichwa, tumbo kichwa, kimbo kichwa, tumbo kichwa. Biashara ikaanza kufilisika. Maisha yake mpaka leo ni mgonjwa. Akienda hospitali anasema haoni kitu. Akirudi nyumbani anakuwa mzima. Akikaa kidogo usiku anasikia jasho linamtoka. Ajiri nini? Mapepo yakaingia ndani. Inaitwa roho ya kuharibu hatima. Mke wangu siku moja ametoka kazini, amerudi nyumbani saa 11 jioni. Akafika mlangoni, alipokuwa anainua mguu hivi, mguu kakamata hapo hapo, hawezi kuinuka, Hawezi kufanya hatua yoyote. Jamani, nisaidieni, mguu umekamata. Alipotaka kuinua akasikia maumivu mpaka kwenye kichwa, kwenye utosi anasikia maumivu. Kabidi wakambebe, mimi nilikuwa sipo, wakamlaza kitandani. Siku mbili zilizokuja hawezi kutembea tena. Akijaribu kutembea anasikia moto unawaka. Akijaribu kuinua mguu anasikia kama kuna kitu kinamvuta kwa chini kwa ndani. Tunaita ni mshale wa mchana. Washirikina wanarusha mishale mchana na usiku. Niliporudi jioni baada ya siku tatu, nilikuwa nimeenda safari. Nikamwambia shetani, mimi nafikiri na wewe sina ushemeji. Nikaingia kwenye maombi kesho yake. Nikakamata mguu. Nikavunja ile nguvu. Nikamwambia pepo mchafu ambao umekamata mguu narudisha ile madhabahu. Nikaamua siku hiyo kuattack na kupambana na ile madhabahu ya kichawi. Usiku wa manane mguu ukaachia. Nikamshukuru Mungu, nikajua nia ilikuwa ni kumharibia hatima. Magonjwa kazi yake ni kuharibu hatima. Kijana watu alikuwa na akili nzuri, ameenda chuo kikuu, kaanza degree. Nakupa hadithi nyingine. Alipokuwa amefika chuo, wakaanza masomo vizuri, mwaka wa kwanza. Kijana na akili nzuri, kwao ameagwa vizuri. Mwaka wa pili akakutana na mwanamke ambaye alikuwa ni ana mashetani kule Dar es Salaam. Akaenda kuwa na mahusiano naye. Alipomaliza kuwa na mahusiano naye, usiku mzima akawa anaota ndoto za yule mwanamke. Shule akiingia darasani anamuona mwalimu, anamuona yule mwanamke. Akapoteza mwelekeo. Mwaka wa tatu akadisko. Kudisko mnajua maana yake? Kufeli shule. Kwa ikawa ndio mwisho. Daktari ambaye angekuwa daktari mkubwa katika dunia akapotea. Nilikwambia siku moja darasa kule Kigoma. Kigoma kuna washirikina wale ya juu sana. Wale wanaharibu watoto wadogo. Kama huyo anamuona mtoto ana nyota nzuri toka anazaliwa. Akishamuona akiingia darasani inatumwa mishale. Mkianza kuangalia mwalimu anafundisha akiandika A, unaona kama ameandika samaki. Anasema A, unasema samaki. Nimesema A, samaki. Wewe. Akili inakuwa imeondoka. Nia ni kwamba amejua ndani ya mtoto huyu kuna nyota ya utukufu. Jamaa wanaiba. Naomba nikwambie, watu wengi unaona leo sio vile walivyo kwa sababu wako vile walivyo, hatima zao zimeibiwa. Na kwa namna hiyo shetani anafurahia kuweza kuona unateseka, kwa sababu kazi ya shetani ni kufanya nini? Kuchinja, kuharibu na anafurahia unapopata shida, kwa sababu anajua ukiwa na raha utatimiza kusudi. Lengo la adui ni kufanya ushindwe kutimiza kusudi. Ngoja nikwambie sasa, Yesu anasemaje? Naomba tufungue pamoja kitabu cha Luka ile sura ya 11 mstari wa 21 mpaka 25. Ndio mstari mkubwa utakaotuongoza leo. Nataka ujifunze kitu. Kwa sijui nini kimeibiwa kwako. Lakini naomba nikwambie, Mungu wa mbinguni ni Mungu wa marejesho. Mungu ni Mungu wa nini? Hajawahi kushindwa. Mungu ni Mungu wa mambo mapya kila siku. Ana uwezo wa kurejesha chochote. Juzi nilikuwa naongea na dada moja. Hii dunia ni mbaya sana. Yule dada alinipigia simu. Niambia mchungaji, mchungaji. Nikamwambia nini mwanangu? Akaniambia nimesikia ukihubiri. Nikamwambia ndio. Akasema mchungaji, nilipata shida. Macho yangu hayaoni. Nikamwambia ulikuwa unaona mwanzo? Ndio. Nilikuwa naona vizuri. Lakini leo nikiangalia naona giza, sioni watu. Roho Mtakatifu akaniambia, huyo dada wamemshughulikia. Nikamwambia wamemshughulikia kivipi bwana? Nikamwambia dada, hem niambie historia ya maisha yako. Akaanza kulia. Nikamwambia unalia kitu gani? Akasema baba sijui, naomba niambie. Nikamwambia Bwana ananionyesha ulikuwa na mahusiano na mume wa mtu, na huyo mke wa mtu akaamua kwenda kupeleka kwa washirikina, kwa wamekupiga na huwezi kuinuka tena. Kwa cha kwanza inabidi utubu ile dhambi uliyoifanya ili uweze kupona. Kaambia kweli mchungaji, nilifanya makosa hayo. Na yule mwanamke alinitamkia kabisa, akaniambia wewe, wewe, wewe unatembea na mume wangu mimi, tutaona. Tutaona. Kuona akaamua kumpiga kwanza, bleeding, anapata ule majira ya mwanamke ICs, kama yule mwanamke ambaye alikuwa anatoa damu moja kwa moja. Cha pili wakampiga na upofu sasa. Hata akamwambia mume wake, nenda kwa huyo mwanamke sasa, si unampenda? Jamaa alivyoona mambo magumu akakimbia, akarudi kwa mume wake. Lakini kwa sababu yale mapepo yameingia kwa yule binti, hayatoki tena.
Nikamwambia tutashughulikia, Mungu ni mwema, lakini inabidi utubu na kuamua kusimama tena na Mungu. Kuna kitu kinaitwa kuibiwa kwa hatima. Hatima ikiibiwa, dada alikuwa ameolewa na binti na mwanaume. Yule mwanaume alikuwa anamtaka kumuoa, dada hampendi. Yule mwanaume akamlazimisha, akamwambia, bwana, nakuomba tafadhali, nakuhitaji nikuoe, mimi nimekupenda, moyo wangu hauwezi kukuacha. Akamwambia, kaka, moyoni mwangu sikujisikii kabisa kuhusu wewe, yaani sikupendi. Akamwambia, wewe tutakuona. Usiku dada amelala, akakaona kajitu kafupi keusi kanakuja kwenye ndoto. Kajitu kafupi keusi kanamsogelea, wewe toka, kanamsogelea kwa jina la Yesu, kanamsogelea, kanamsogelea, kachukua udongo chini mweusi kamtupia usoni. Dada hakuwahi hata kusalimiwa na mwanaume kwamba dada nakupenda. Akaharibu hatima ya binti wa watu, akamharibia maisha yake yote mpaka miaka 42 binti hana mume, miaka 43 hakuna mume. Kuna vitu vinaitwa waharibifu wa hatima. Kuna mwingine alikuwa na mume wake anakaa vizuri, wakaachana mume wake, mume wake akamlani. Sasa hakujua kama analaaniwa, akasema wewe tutakuona kama utakuja kufanikiwa, nitakuja kuona kama ukija kufanikiwa wewe, mimi sio mtoto wa nani sijui chifu wao huko kijijini. Na dada alikuwa na biashara zake vizuri, zikaanza kugeuka nyuma. Alikuwa na kazi zake nzuri, zikaanza kuharibika. Mpaka leo ni mbangaizaji mjini. Laana ilikwenda juu yake. Ninaongea habari za mwizi wa hatima. Shetani ni mwizi. Naposema mwizi, na maana mwizi anayekuja usiku kuibia vitu vyako, ndivyo shetani alivyo. Lakini Yesu amekuja ili tuwe na nini? Uzima. Tena tuwe nao leo. Naomba nikwambie, tutakapokwenda kwenye maombi haya, tunaenda kuvunja na kutengua maharibifu yote katika jina la Yesu, kwa sababu Kristo Yesu alikuja ili wawe na uzima, tena na wawe nao tele. Na Yesu Mnazareti hajawahi kushindwa. Haya, tusome pamoja Luka sura ya 11 mstari wa 21 mpaka 25. Kama una Biblia unaweza kusoma, lakini kama una Biblia usome pamoja katika screen. Luka sura ya 11 mstari wa 21 mpaka 25. Anasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Mtu mwenye nguvu alindapo nini? Nyumba yake. Sikiza kwa makini. Kuna mtu anaitwa mtu mwenye nini? Anasema, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye, mtu mwenye nguvu kuliko atakapomwendea na kumshinda, atakapomwendea na amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake. Anasema mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utawanya. Mstari wa 24 anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema, nitarudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaona imefagiliwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye, akaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaitwa mtu mwenye nguvu. Manage that child, mpe pipa. Kuna mtu anaitwa mtu mwenye nguvu. Kuna mtu anaitwa mtu mwenye nguvu. Anasema huyu mtu ambaye ni mwenye nguvu anakuwa analinda vitu vyake. Shetani akikuletea roho ya kukuloga, amemloga huyu jamaa, amemfunga, sawa? Ni kwamba kuna mapepo ambayo yamekamata akili, yamekamata mikono, yamekamata na nini na miguu. Jamaa anaamka asubuhi anashangaa tu mnyonge mnyonge, we nini? Ah bwana, leo nimeamka nimechoka. Akifanya anasikia moyo unataka kutoka. Akitaka kuanza kutembea anasikia mambo magumu. Kila akienda sehemu anamtukana, kwa sababu ana mapepo ambayo yana nguvu ndani yake. Ndio nasema mtu ambaye ana nguvu anapoenda anakuwa na nguvu, anakuwa amefunga vitu vyake. Shetani anafunga watu, anawakamata. Hata anasema anakuja mtu ambaye ana nguvu kuliko yeye. Mtu mwenye nguvu kuliko yeye ni nani? Anaitwa nani? Yesu. Yesu ana nguvu kuliko shetani. Yesu ana nguvu kuliko shetani. Kwa anapokuja Yesu anasema anakwenda cha kwanza, anakuja we shetani, unaposema toka shetani, Pop, anamnyang'anya silaha. Kama alikuwa amekamata akili yake anamnyofoa. Kama alikuwa amekamata miguu anakata minyororo. Kama alikuwa amekamata mikono anavunja. Anasema inuka, tembea. Ndio kazi ya Yesu. Leo asubuhi unapoenda kuomba, ninaona kila minyororo ya magonjwa ndani yako ikifunguka katika jina la Yesu. Ninaona kila mateso ambayo shetani alikuwa amepandikiza kwenye maisha yako yakitoka katika jina la Yesu. Ninaona kila vita ambavyo adui alivikusudia kwa ajili ya uharibifu juu ya roho yako vikitoka katika jina la Yesu. Kwa maana asubuhi ya leo Yesu Kristo amekuja ili uweze kuwa na uzima tena uwe nao tele. Na unapoenda kuinuka kwa ajili ya maombi, ninaona nguvu nyingine ikiingia ndani mwako na kuweza kukupa neema ya kuweza kutoka katika mateso yote. Sijajua umekuja na nini ndani ya moyo wako. Sijajua vita gani ambayo unapigana navyo. Sijajua nani tatizo gani ambayo unapitia, lakini naomba nikwambie, baada ya maombi haya ninaona kila changamoto, kila tatizo likiondoka katika jina la Yesu. Yuko Yesu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kariandorobosa na nguvu, akatembea huko na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi. Asubuhi ya leo Yesu yule leo wa jana, leo na hata milele yuko mahali hapa kwa ajili ya kuponya katika jina la Yesu. Naomba tusimame tukaende kuomba. Naomba maanisha unachokiomba. Ukifanya mchezo shetani hawezi kuondoka, lakini naomba nikwambie, malaika namuona asubuhi leo yuko mahali hapa kwa ajili ya kusaidia watu kupona. Kama una tatizo lolote, kama umefungwa mahali popote, leo unaenda kuachiliwa katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu alikuja ili wawe na uzima tena na wawe nao tele. Kwa maombi haya ni ya moto, sio maombi ya mchezo, sio maombi ya kusema Baba, kwa jina la Yesu shetani toka, we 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 we. Kataa, vunja, mwambie sikutaki, vunja, mkemee, mwambie sikutaki, sikuhitaji katika jina la Yesu, na Mungu atakupa neema ya kutoka. Naomba wimbo wa kuabudu tafadhali. Mungu atakupa mlango wa kuweza kutokea, lakini ukizubaazubaa, shetani anaendelea kusodoa, anaendelea kutia matatizo, anaendelea kutia mateso. Lakini leo Yesu Kristo yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuweka huru na kukuweka huru kabisa katika jina la Yesu. Naomba wimbo kuabudu tafadhali. Kariandorobose. Katika jina la Yesu. Ni asubuhi ya muujiza. Mjiachie moyo wako kwa Bwana. Kama una dhambi, kama unajua unaishi maisha ambayo ni ya dhambi, hebu muombe Mungu msamaha. Usiondoke hospitali bila kuomba msamaha. Mwambie Baba nisamehe. Maana maombi haya, kama unaendelea kwenye maisha ya dhambi, huwezi kwenda mbali. Biblia inasema kwamba pepo mchafu akimtoka mtu anatembea huko na kule. Huwezi kumfukuza shetani wakati una shetani ndani mwako. Dhambi ni shetani, dhambi ni adui. Kwa kataa dhambi. Alafu tunapoenda kwenye maombi sasa, ndipo adui anashindwa katika jina la Yesu, na mkono wa Bwana unakupa mlango wa kuweza kutoka na kutoka kwa kudumu katika jina la Yesu. Haleluya. Kerendorobose mekereboshendorobosa mikarabojindarabose kerendorobosama mekerebanjindorobose ikaraboshindarobose lekoroboshindareba mekerebanjindorobosa ekeraboshindoromosientarabo rekebariendoroboshe oriendorobose.
Kuna wengine
Hebu imba ukimwadhimisha Bwana. Hakikisha moyo wako na roho yako vinamwabudu Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
wanaomwimbia
Kerendorobose mekerebajinorobosa makarendorobose beke mekerebajinoromosa keriandorobose mekereba mokariandoroboje mekereba mekarabojamariandorobose ikaraboshinderema orienderabosebe ekiarondoroboshemeke keremasenderema wastahili wewe Bwana,
Bwana wenye wanao wakisema wastahili wakisema
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
wakisema kupokea
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Ulikufa msalabani ili mimi niwe na uzima, tena niwe nao tele, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kama kuna dhambi yoyote ambayo iko katika maisha yangu na imesababisha adui anivamie, adui atese maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo hiyo dhambi Bwana ikapate kufa, ikapate kufa, ikapate kufa, ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu ya Yesu, naomba unihurumie Bwana, naomba uniponye Mungu wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, takasa roho yangu, takasa mwili wangu, takasa nafsi yangu katika jina la Yesu. Ninatubu mimi, ninatubu kweli kweli katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo ninaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ninaamini Yesu Kristo alikufa msalabani. Ninaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ninaamini Yesu Kristo alikufa msalabani. Ninaamini Yesu Kristo alifufuka kwenye wafu. Ninaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ninaamini Yesu Kristo alikufa msalabani. Ninaamini Yesu Kristo alifufuka kaburini. Ninaamini kwa sababu ya Yesu mimi nimesamehewa dhambi. Ninaamini kwamba nguvu zozote za kuzimu hazina mamlaka tena ndani yangu katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, hatima yoyote, hatima yoyote katika maisha yangu ambayo imeharibiwa na nguvu za giza kwa namna yoyote ile, ewe roho uliharibu hatima yangu, ninaamuru kwa jina la Yesu, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba madhabahu yoyote ambayo imekamata hatima yangu, ewe madhabahu, achilia hatima, achilia hatima kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila nguvu ya uchawi ambayo imetumwa ndani yangu na inanitesa na kushika hatima yangu, ewe uchawi, toka, toka, toka! Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia familia yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, matamko yoyote ambayo nimepewa na mtu yoyote, awe ni mume, awe ni mke, awe ni mwanadamu yoyote, kwa ajili ya kunilani na kuachilia vifungo vya utumwa, ewe matamko, ewe maneno mabaya, ewe maneno mazito, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba madhabahu yoyote inaonena maovu juu ya uhai wangu, ewe madhabahu, sikia sauti ya Bwana, ungua kwa moto asubuhi ya leo, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila matamko na sadaka za mizimu kinyume cha hatima yangu, ewe matamko, ewe sadaka za mizimu, kufa kwa jina la Yesu, futika, sambaratika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo kupitia ibada hii, maadui zangu wowote ambao wanafanya ibada na wanafanya ibada kuharibu maisha yangu, kuharibu hatima yangu, Baba, ninaomba hizo ibada za maadui zangu, moto wa Mungu juu yao, moto wa Mungu angamiza katika jina la Yesu. Baba, umesema kila silaha itakayoinuka kinyume changu inahesabiwa imeshindwa. Hivyo naamuru asubuhi ya leo, silaha yoyote kinyume cha uhai wangu, kinyume cha maisha yangu, ewe silaha, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila matamko ya sadaka za kuzimu kinyume na hatima yangu, ewe matamko, aibika, futika kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila nguvu ya giza kinyume cha hatima yangu, anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, najua nini kimeshika hatima yako. Mwambie Baba, ninaomba nguvu yoyote kinyume cha hatima yangu, anguka chini, kufa. Ugonjwa wote kinyume cha hatima yangu, anguka chini, kufa katika jina la Yesu. Mamlaka yoyote kinyume cha hatima yangu, anguka chini, kufa. Usikae kimya, ongea, ongea, mwambie, mwambie, fukuza, fukuza, ondoa, ondoa. Usikae kimya kwa sababu adui anataka ukae kimya. Ukikaa kimya anaendelea kukaa. Mwambie sitaki umaskini uliokamata maisha yangu, shida na mateso katika maisha yangu, anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Mamlaka za mateso, anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya madhabahu, anguka chini, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakataa kila mpangilio ambao adui amefanya katika maisha yangu, katika ulimwengu wa giza, kwa ajili ya kuharibu maisha yangu. Ninaomba mpangilio ambao adui ameufanya ukapate kuharibiwa na ukashindwa milele kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, inawezekana mateso yangu ni kwa sababu ya dhambi fulani, ni kwa sababu ya makosa fulani. Ninaomba asubuhi ya leo, Baba unihurumie, Baba nisaidie, nisiendelee na dhambi, nisiendelee na makosa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninakataa nguvu zozote, ninafunga kila mamlaka ambayo anataka kuniondoa katika mpango wa Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nikatimize hatima yangu. Baba, ninaomba nikatimize hatima yangu katika jina la Yesu. Ee Mungu wangu, ninaomba asubuhi ya leo, kila adui anayetaka kubadilisha mwili wangu kuwa magunia, ewe adui, ayatoka. Ewe ugonjwa, ayatoka. Toka, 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 sikutaki kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya maradhi ambayo imeingia ndani yangu kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kwa ajili ya kunikandamiza na kuharibu hatima yangu, ewe maradhi, sikia sauti ya Bwana. Aya, ng'oka, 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 toka, ng'oka, toka, ng'oka, toka, ng'oka, toka, ng'oka, toka! Sikutaki, sikutaki, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwenye mwili wangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye roho yangu, toka kwenye nafsi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote ambacho nimekula, Baba, ninaomba chochote ambacho nimekula na kinaharibu hatima yangu, ninatapika sasa. Haya, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila adui anataka kubadilisha mwili wangu kupitia nguvu za magonjwa, mwacheni, mwacheni, endelea na ibada, endelea na ibada. Mungu anamshughulikia, endelea na ibada, endelea na ibada, naelekeza, endelea na ibada, mwacheni, Bwana anamshughulikia. Endelea na ibada. Roho Mtakatifu yuko hapo, msiogope. Nyie endelea na ibada, hatuendi hivyo, endelea na ibada. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana, aina yoyote ya mamlaka ambayo imetumwa juu yangu kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, ewe mamlaka, unangoja nini? Umekuja mpaka kanisani, wewe mamlaka, unangoja nini? Haya, toka, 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 toka! Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu. Sikutaki, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe roho wa mbinguni, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Asubuhi ya leo ninainua mikono yangu juu. Inua mikono yako juu, ninainua mikono yangu juu. Oh, namwachilia Roho Mtakatifu sasa. Roho wa mbinguni, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu. Shika kichwa chako sasa, mwambie Baba, kwa jina la Yesu, naomba moto wa Roho Mtakatifu, naomba moto wa Roho Mtakatifu upate kupita sasa kuanzia kichwani kwangu. Moto angamiza kila mapando ya shetani, moto angamiza kila uharibifu wa hatima, moto angamiza kila roho za usumbufu katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu shuka ndani yangu sasa. Moto tembea kwenye kifua changu, moto, moto, ita moto, moto tembea kwenye kifua changu, moto, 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 tembea kwenye tumbo langu, moto, moto, tembea tumboni, moto, angamiza, angamiza kila mapando ya shetani, moto tembea, moto tembea, moto angamiza, moto haribu katika jina la Yesu. Ewe kuzimu, unangoja nini? Aya, toka, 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 toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen mara saba. Amen, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikiliza, adui ameshindwa kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona kuna madhabahu zinaungua moto asubuhi ya leo. Kuna madhabahu zinaangamia kwa sababu kuna moto umeachiliwa, na ninaona malaika wa Bwana yupo mahali hapa kwa ajili ya kumhudumia yeyote ambaye yuko tayari kuhudumiwa. Hakuna mtu ataondoka na tatizo mahali hapa katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu Kristo atamaliza yote. Ila sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Kazi ya adui ni kuiba. Kuna kitu kinaitwa marejesho. Unawezekana uliibiwa afya yako, kwa umeshindwa kufanya kazi kwa muda mrefu. Sasa tunarejesha chochote ambacho alikiiba mara saba kikapate kutokea katika jina la Yesu. Inawezekana ulikuwa na shida, inawezekana kwamba ulikuwa umenyimwa kitu fulani, kwa kimekuathiri katika maisha yako. Tunapoenda kuomba ombi hili, yoyote aliyoiba adui anaenda kurejeshwa mara saba katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo neno lako nasema umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui. Oh, riandorobosa. Baba, ninaomba kila kilichoibiwa kwangu na shetani, elimu yangu, pesa yangu, kazi yangu, rejea kwa moto. Endelea kuomba, mwambie Baba, mwite Baba, mwambie Baba, narejesha katika jina la Yesu. Ekia rondo robo semekereba rekabariando robo semekereba rekabariando robo jemekereba rekobariando robo shabakariando robo se rekabariando robo shebekereba rekabariando robo sebekerema rekabariando robo sebekeremosha rekabariando robo semekerebo rakobariando robo sebekerema rikabariando robo sebekereba shondo robo rekobariando robo sebekereba rekabariando robo shemeke ekorobo shemekerebo rekabariando robo sendereba shondo robo rekabaria sondo robo she katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oriando robosa kariando robo sebeke rikabariambo katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu miwili, usiseme chochote, tulia. Baba, ninasimama kama mtumishi wa Mungu. Hekiarondorobosa. Yes, asante Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Yes, asante malaika wa Bwana, asante Mungu wetu. Baba, watu wako wamenyosha mikono, sio kwangu. Ninaomba muujiza mwezi wa 9. Baba, ndani ya mwezi huu kana shuhuda za kutisha, watu kurejeshewa walichoibiwa. Naomba marejesho kwa ajili ya mama yule, naomba marejesho kwa ajili ya kijana yule, katika jina la Yesu. Naomba marejesho kwa ajili ya baba huyu, naomba marejesho kwa ajili ya mama huyu. Roho ya marejesho shuka juu ya watu hawa.
Roho ya marejesho shuka juu ya watu hawa. Kuzimu na kusikia unapiga kelele. Atoka mahali hapa. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao. Yesu, huna mamlaka. Huna mamlaka kwa sababu Yesu alimaliza yote. Na kuamuru toka. Toka na usirudi tena kwao. Toka na usirudi tena kwao katika jina la Yesu Mnazareti. Huna mamlaka na unajua hilo. Nakuamuru sasa, toka na usiingie tena mahali hapa. Toka. Toka katika miili hii. Toka katika roho hizi. Moto wa Mungu shuka juu ya watu hawa. Moto wa Roho Mtakatifu juu ya watu hawa. Moto wa Roho Mtakatifu juu ya watu hawa. Moto wa Roho Mtakatifu juu ya watu hawa. Keriandorobosa. Baba, ninaomba watu hao wakapate kusafishwa upya. Baba, ninaomba maisha ya kila mmoja yakaanze kung'aa tena. Wakatokee matajiri wakubwa katikati ya kusanyiko hili. Wakatokea wafanyabiashara wakubwa katikati ya kusanyiko hili. Magonjwa yasitajwe tena katika kusanyiko hili Bwana. Asiwepo hata mmoja ambaye atakuwa na ugonjwa aina yote. Maana Yesu ulimaliza magonjwa yote. Ninaweka ahadi hiyo Bwana, maana umeahidi katika huduma hii. Na ninaomba Mungu niachilie neema hii kwa watu wako hao watakapotembea katika uaminifu kwako. Ninaomba asiwepo mtu anaitwa kuumwa katikati yetu. Naomba asiwepo mtu atakayeitwa kuitwa kufa mapema kabla wakati. Watu wako wakatimize miaka yao ya maisha yao chini ya jua. Watu wako wakawe na faida katika kuishi kwao. Naomba asiwe hata mmoja ambaye atakufa hajatumika kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen mara saba. Amen. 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 Mshangilie Bwana uweze kuketi katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Praise God. Tunataka sadaka kwa ajili ya matangazo na shuhuda. Move, move.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maombi ya majira haya. Kwa wakati huu nikaribishe wageni. Kama ni kwa mara ya kwanza umejumuika pamoja na sisi katika ibada ya siku ya leo, karibu usalimie kanisa. Unaweza ukasimama pale ulipo alafu ukajitambulisha, lakini pia ukasalimia watumishi wa Mungu. Karibu sana wageni.
Amen.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Shukrani Mkavu, natokea Michese.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lois Sudi, natokea Michese.
Amina. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuwapigie mazito matatu, 1 2 3. Amina. Mbarikiwe na Bwana. Karibuni sana mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Yesu apewe sifa. Basi kwa kuwa ni wageni wetu, nitawapatia zawadi ambazo tumewaandalia kwa siku ya leo na mtaenda kuzitumia mtapokuwa majumbani kwa ajili ya kuwatia nguvu na kuwaimarisha pia. Tumwambie mchungaji. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi naomba niwakaribishe watumishi wa Mungu ambao wanatamani kumshuhudia Kristo wakati wa sasa kabla ya kuendelea na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ushuhuda wa Kristo ndio roho ya unabii. Bwana Yesu apewe sifa. Unapopata muda na kusimama madhabahuni pa Mungu kwa ajili ya kusema neno, yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yako, kuna kitu unakitengeneza kwa watumishi wengine pia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo niwakaribishe wale ambao wana ushuhuda, Mungu amekutendea nini, Mungu amekufanyia nini, na una sababu ya kumrudishia pia shukrani madhabahuni pake. Karibu. Watumishi watatu tu wenye ushuhuda, karibu. Amina mama, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda.
Amen.
Tuko katika mfungo wa siku 40. Siku tuliofunga siku 40 tulikuwa kwenye somo la kumsambaratisha adui katika maisha yetu. Siku hiyo tulikuwa nimefunga usiku wakati wa kulala. Tumeenda kulala mimi na mwanangu wa kike. Tumelala, akaja nge.
Amefika karibu yangu, anataka kuning'ata. Yule inge akaja kama vile amekufa lakini hajafa, ni mzima. Akanisogelea, alivyonisogelea kufika mahali nilipo akaganda. Nikasema huyu inge vipi, ni mzima? Nikachukua kanda mbili ambayo ilikuwa karibu yangu nikamgonga. Nilivyomgonga nikamuona anatikisika, mkubwa anatikisika. Nikasema huyu inge mbona amekuja kama amekufa lakini ni mzima. Nikawa nimemuua, nikawa nimeendelea na maombi yangu, nikawa nimelala. Kumekucha asubuhi kwenye muda wa saa 6. Nikasema watoto wangu saa hizi wanahitaji kunywa chai. Ngoja niokoteze nini? Kuni ili niwashe moto watoto wangu wanywe chai. Naenda kuokoteza kuni. Mbele yangu, nyuma yangu kwanza nikasikia, nilikuwa nimevaa nguo ndefu kama hivi unavyoniona. Nikasikia kuna kitu kinapita chini ya miguu, ni nini? Sasa mimi nikaendelea kuokota okota nini? Kuni. Sema kuna kitu kinapita chini ya miguu lakini nakisikia. Mimi nikaendelea kuokota tu vikuni kuni pale, nimeokota kidogo nikamuona nyoka mbele yangu. Nikasema jamani nyoka. Nyoka. Hey, sasa yule nyoka anafanana na vimajani majani. Nyoka wa huku anafanana na vimajani majani wakavu. Sasa mimi nikadhania ni vimitimiti, nataka kwenda kuokota hivi nasikia shwa. Nyoka jamani. Nikaanza kupiga kelele, jamani nyoka. Akatokea mtu wangu huyo wa kike akaniambia, mama, wewe usiogope. Wewe unajua mchungaji leo kahubiri. Tutakanyaga inge sijui kani. Nikasema mwanangu, mbona unatamka hivyo? Na wakati nyoka na mwana anataka kuning'ata. Mchungaji kafundisha. Basi nikawa nimepiga kelele. Nilivyopiga kelele, watu wakaja wakafanya nini? Wakawa wamemuua, akawa wamepita. Kingine cha pili, namshukuru Mungu tangia nilivyoanza kufunga maombi sijawahi kupungukiwa chakula. Ndio namshukuru Mungu kwa hicho.
Yes.
Mungu amenisaidia sana, Mungu kanisimamia sana. Jamani wapenzi, tukisimama mbele za Mwenyezi Mungu katika maombi, Mungu anatenda. Amina, namshukuru Mungu kwa hicho.
Amina, barikiwe. Ongeza makofi hayo, makofi hayatoshi, ongeza makofi kabisa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika Mungu anatenda. Naomba nimkaribishe mtu mwingine ambaye ana ushuhuda. Nimesema watu watatu, karibishe mtu wa pili ambaye anatamani pia kumshuhudia Mungu majira haya. Haleluya. Basi kama hakuna mwingine mwenye ushuhuda, tumshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda wa mama ambaye amekuja kushuhudia mahali hapa. Na wakati pia tunaendelea kusubiria ujumbe wa neno la Mungu, nitawakaribisha viongozi wa sifa kwa ajili ya kwenda kutupatia wimbo mmoja wa kuabudu. Mara baada ya kuabudu, tutaenda kuingia katika session ya pili. Karibu watu wa sifa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda ambao umetoka asubuhi, wakati watu wanajiandaa kwa ajili ya wimbo mzuri wa sifa mbele za Bwana. Napenda ule wimbo ambao ni mzuri zaidi kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Tunamtukuza Mungu, sio mwanadamu. Sikiliza, kuna kitu Mungu hawezi kufanya. Tunasema Mungu anaweza kufanya mambo yote. Mnajua Mungu anaweza kufanya, ila kuna kitu Mungu hawezi kufanya. Mnajua nini? Mnajua kitu gani Mungu hawezi kufanya? Mnakijua? Mungu hawezi kujisifu mwenyewe. Mungu hawezi kujisifu mwenyewe. Kwa anapokuwa amekaa mbinguni anatamani mtu aje amwambie Mungu nakupenda, wewe ni mzuri, wewe ni mwema. Ndio maana Mungu anakaa katikati ya nini? Sifa. Ndio maana ukiwa katika matatizo magumu, usiogope matatizo yako, funga chumbani kwako, chukua debe na ndoo. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Na nakwambia matatizo dakika mbili yamekwisha. Mungu anaketi mahali pa sifa. Mungu anapenda sifa, wala hajakataa. Wewe kuna wengine wanasema mimi sipendi sifa, lakini Mungu anasema mimi nataka sifa. Kwa Mungu anapenda sifa, anapenda kusifiwa, sema wewe ni mwema. Asubuhi leo umesikia ushuhuda wangu. Anasema nge alikuwa anasogea, ghafla akaishiwa nguvu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote ya giza ambayo imekusudia mabaya juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, ewe Mamlaka, sikia sauti ya Bwana. Kufa asubuhi ya leo, ishiwa nguvu, angamia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie kitu, ushuhuda una tabia ya kujirudia. Asubuhi ya leo mmesikia habari za nyoka ambaye itaka kumuuma mama. Leo tulikuwa tunashuhudia mama ameumwa na nyoka. Jamani, tumwombee mpendwa mwenzetu ameumwa na nyoka, lakini amekwambia Mungu wa madhabahu hii, kwa sababu aliamua kutembea na Mungu wa madhabahu hii, Mungu akamponya na nyoka. Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya nyoka, aina yoyote ya wachawi, washirikina waliokusudia mabaya ili wanitafune nyama yangu, nyoka, enyi nge, mnangoja nini? Haya, moto wa Eliya juu yenu, moto wa Eliya juu yenu, angamia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba maadui zangu waaibike katika jina la Yesu. Baba, ninaomba maadui zangu waaibike katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie kitu kiroho. Yesu anasema kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, unatakiwa uelewe mambo ya kiroho kwa sababu hili kanisa lina vita, na nataka nikufundishe kupigana vita wewe mwenyewe, sio mimi nikwambie naweza kupigana vita wewe. Simama mwenyewe. Kwa hiyo unapokwenda kwenye vita asubuhi ya leo, kutana na Mungu katika vita. Ndio maana nakwambia binti, Mungu amemwachilia sasa hivi, wala sio na wasiwasi naye, wala sio na hofu. Ndio njia tunavyokwenda, sio mambo ya kwanza kupigana kelele. No, Mungu anafanya kazi, yupo mahali hapa katika jina la Yesu. Nisaidie kumsimamisha, amkalishe vizuri. Naomba nikwambie kwamba kwa sababu ni huduma ya vita, naomba mpatie maji ya kunywa katika jina la Yesu. Maji yaliombewa kwa sababu ni huduma ya vita. Kwa sababu ni huduma ya vita, Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Naomba malize maji. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, moja tu, nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachowazuru. Sasa naomba sikiliza kwa makini. Nyoka ni nini? Naomba unisikize, nielewe vizuri. Jifunze kusikiliza kwa sababu ukikua itakusaidia kesho. Nyoka ni kitu gani? Nyoka ni kitu gani? Sikiza kwa makini. Nyoka ni nini? Nyoka ni mapepo. Nyoka ni wachawi. Nyoka ni majini. Nge ni nini? Sikiza kwa makini. Nge ni nini? Nge ni magonjwa. Ukisikia mtu anasema naumwa tumbo, yani siwezi lolote, tumbo limekamata, nashindwa kutembea, nge amekamata. Kwa mama alikuwa anaona ishara ya kilimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani anapojidhihirisha katika sura kabisa, maana kwamba sasa katika ulimwengu wa roho ina maana kuna kitu kinaendelea. Ukisikia nyoka, wachawi na washirikina. Ukisikia nge au mapepo majini, ujue nyoka. Ukisikia nge, manake magonjwa. Kwa akisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, manake magonjwa yote, aina yeyote ya maradhi haruhusiwi kwako. Katika huduma hii mimi sijawahi kuumwa, na nasema mbele za Bwana, sijui kuumwa manake nini. Siwezi kuumwa kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Nge hawaniwezi, hawezi kunigusa. Nyoka ndio usiseme kabisa. Nikipiga maombi ya moto hapo, malaika wapo, haleluya, wananizingira kwa sababu yeye yuko pamoja nami. Na sisemi kwa kuogopa mtu, nasema kwa sababu Bwana ameniahidi, amenipa hiyo ahadi na sitaogopa katika jina la Yesu. Tunamtumikia Mungu, anaweza kutuponya na magonjwa yote. Kwa asubuhi ya leo, ushuhuda unapotoka, Mungu anatukuzwa, na anapotukuzwa ushuhuda wote una uwezo pia kuubeba kama ulivyo katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mashambulio ambayo yamekusudiwa juu ya maisha yangu, ewe mashambulio, ewe mashambulio, mimi sio sehemu yako. Aya, toka, sambaratika, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba adui zangu ambao leo wanajipanga kwa ajili ya uharibifu katika maisha yangu, ninaomba huo mkutano, hiyo ajenda ya maadui zangu, haribika, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua mwili na roho yangu, ninavichovya katika damu ya Yesu, ninavichovya katika damu ya Yesu. Ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante maana imekuwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaona katika ulimwengu wa roho adui ameshindwa na Yesu Kristo mfalme amekaa kwenye kiti cha enzi. Anajisikia vizuri anapokuona binti yake, kijana wake, unamtukuza yeye. Haleluya. Tumwabudu Bwana kwa shukrani asubuhi ya leo. Kere ndorobosa. Mekere, inuka juu tena tumwabudu Bwana. Achia moyo wako unapoenda kusikia neno asubuhi ya leo. Achia moyo wako.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu. Twasema asante, twasema sote twasema asante, ewe Mungu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Wewe ni Alfa na Omega. Oh, wewe ni Alfa na Omega. Bwana, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Sote twasema asante, sisi twasema asante, oh, twasema asante, ewe Mungu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninaomba Mungu wangu, wezi wowote wa kibali changu, muda wenu umekwisha. Ayatoka, shindwa kwa jina la Yesu, angamia milele. Baba, ninaomba nguvu yoyote ambayo inamcheka Mungu katika maisha yangu, ewe nguvu, ayagua, ungua, shindwa milele katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sema, nachukua maisha yangu, ninayachovya katika damu ya Yesu. Ninachukua roho yangu, mwili wangu na nafsi yangu, ninavichovya katika damu ya Yesu. Mimi niko huru. Baba, ninaomba ukuta wa moto pande zote katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Basi naomba tuketi. Sehemu ya pili ya somo letu la leo ni sehemu ya kujifunza. Naomba utambue tunajifunza Biblia. Huduma hii inakufundisha vitu viwili. Inakufundisha namna ya kupiga vita, hata inakufundisha namna ya kutembea na Mungu. Ndio mambo mawili makubwa ya huduma hii. Ni hicho tu, tunajenga uwezo katika maisha ya watu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoenda katika somo la pili asubuhi ya leo, mjiandae kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Asubuhi ya leo somo letu la pili la asubuhi linaitwa kuharibu nguvu ya uonevu. Uonevu ni nini? Uonevu ni wale watoto wanakwenda shule, wale wanajua. Zamani sana mimi nilikuwa nasoma na nilikuwa nasoma shule ya msingi. Nakumbuka sana siku hiyo. Kukawa na kijana mmoja anaitwa, jina lake ni Frederick. Ni kijana alikuwa mfupi tough. Na mimi nilikuwa mnene kidogo lakini sio sana. Kwa alikuwa kila akija darasani mimi nikianza kusoma ananiambia, kwa mimi inabidi nikae kimya. Nikimwangalia mwalimu nataka kumsikiliza, nikigeuka nikimuona inabidi nimpole. Kwa alikuwa Frederick alikuwa ananinyanyasa siku ya kwanza. Siku ya pili naingia darasani nikaanza kupoteza kusoma shule, nikataka kukimbia shule. Siku ya tatu sikuenda shule. Nikasema baba ananiuliza kwa nini hutaki kwenda shule? Nikamwambia Kwa nini hutaki kwenda shule? Nikamwambia Akaniambia twende wote. Kanipeleka shule. Akamuuliza mwalimu, eti kwa nini huyo hataki kwenda shule? Akamwambia si wenyewe hatujui.
Akamwambia haya, kwanzia leo unabaki shule. Nikaingia darasani. Fred alivyoniona alikuwa amekaa kule nyuma. Akaniambia, nikatoka nikaenda chooni. Yeah. Yaani kidogo nijikojolee siku hiyo. Kwa hiyo nikarudi, ilipofika kabla muda wa kufika shule kutoka, nikachomoka mbio nikaenda nyumbani. Kwa muda wa mwezi mmoja nilikuwa napata shida. Alikuwa ananinyanyasa kupita kiasi. Kazi ya shetani ni kunyanyasa. Kazi ya shetani ni kuona una raha. Ule umeamka vizuri anataka kuleteka ugonjwa. Umepata shilingi 200,000 anashangaa umepigiwa simu sijui nani amekufa kijijini. Umekaa vizuri na mnao unataka kukaa vizuri unashangaa sijui kuna msiba sijui nani. Umekaa mpango yako mizuri sana nataka nianze biashara unashangaa usiku eti watu wamekuja kuiba. Manyanyaso. Ndio kazi yake, yaani ndio ulimwengu wa roho umejaa manyanyaso. Kwa siku moja nikatoka siku hiyo jioni saa 10. Watu wakaanza kunishangilia. Sako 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 sako. Nikasema leo nataka nimuonyeshe huyo jamaa. Kwa tukaenda chini ya mwembe, watu wamejaa vijana kibao. Tuone leo, anajua ni mpiganaji mzuri jamaa Fred. Walikuwa wanamjua. Kwa hiyo mimi nikakaa na mimi nikasema leo ni ngumi moja tu. Yaani nikikosea hii basi nakimbia. Sasa kaanza bwana. Haya, jaja, naruka na nini. Na mimi nikakaa, nikaivuta ile ngumi. Ashukuriwe Mungu ikaenda kumkuta kwenye jicho. Jamaa akaanza kuinuka na shingo, akaanguka chini. Watu wakashangilia. Yule kijana akuja shule kwa muda wa wiki 2, kwa akasingizia kwamba aliumwa na nyuki. Nikamshukuru Mungu. Na kutoka siku hiyo ikawa mwisho wa manyanyaso. Mtu akiniletea za kuleta na mimi namletea za kuleta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikawa tunapigana. Kwa hiyo shetani anapenda kuleta za kuleta kwako. Na akikuona muoga anakushughulikia. Kwa utashangaa magonjwa haishi, utashangaa shida ziishi, utashangaa ni mapambano. Kwa wewe ni mtoto wa Mungu, umepewa mamlaka. Ni kama askari ameshika bunduki, hata namuona mtu anakuja na panga. Anakimbia eti anakimbia panga. We, umesikia wapi? Na ndivyo Wakristo wengi walivyo. Eti ugonjwa unakusumbua. Umesikia wapi? Mpendwa, ugonjwa Yesu alimaliza msalabani. Mateso Yesu alimaliza msalabani. Umaskini Yesu alimaliza. Umaskini sasa kuna watu wanachanganya. Nadhani umaskini maana ni kinyume cha utajiri. Hapana, umaskini kushindwa kupata mahitaji yako kila siku. Ndio maana umaskini. Kwa ukifika hatua unakuwa huwezi kupata mahitaji yako, maana ni maskini. Lakini Biblia inasema Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji sawa na utajiri wake katika nani? Kristo Yesu. Mungu hajawahi kushindwa. Kwa asubuhi ya leo kuna mtu anaitwa mnyanyasaji ambaye ni shetani, kazi yake ni kunyanyasa. Sasa ukisoma maandiko, kuna mtu mwingine katika maandiko matakatifu alinyanyaswa na yeye. Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Anaitwa Isaya au Isiaka, sio Isaya, Isaka. Mwanzo ile sura ya 26. Sikiza kwa makini. Hatutakuwa na display kwa sababu nafikiri umeme utakuwa umekata. Kwa hiyo tutaenda naomba usikize kwa makini sana. Biblia inasema ulituma neno nao uponya. Kwa hiyo ukisikiza neno la Mungu inakusaidia kuponya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo ile sura ya 26 mstari wa 14 mpaka 26 nitasoma. Biblia inasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji alivyochimba siku za Abraham, walivyochimba siku za Abraham. Kumbuka Isaka alikuwa mtoto wa Abraham. Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Kwa Ibrahim alikuwa amechimba visima. Baada ya kufa Ibrahim, wale Wafilisti walikuwa wanashindana na Ibrahim walivifukia ili mtoto wake asipate urithi. Ngoja nikwambie kitu, baba yako alikuwa alikuachia mali. Na mnajua hicho kitu. Watu wanakuja wanakaa juu ya zile mali. Na bahati mbaya zaidi wanataka kuwaua wote. Najua familia ambazo zimeuawa zote. Yaani mtu alikuwa baba mdogo akachukua mali za baba yao, afuta akaamua kuwachinja wote. Akawapiga, wanaita zongo. Mnajua zongo? Wale watu wa Tanga. Kwa wakawa wapo tu lakini hawapo. Mapepo yamewakamata kwa sababu mtu anataka mali. Kwa naye Isaka ilikuwa ni hivyo, baada ya kuwa babake alimwachia utajiri mwingi, lakini Wafilisti kwa sababu alikuwa mdogo wakaamua kucheza. Sikiliza kwa makini. Nasema watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yaliyobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye.
Wakachimba kisima kingine, wakagombana na hicho tena, wakakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaita jina la Bwana, akapiga hema yake huko. Watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Isaka alikuwa ameanza biashara. Ghafla usiku shetani akaona, ndio Wafilisti. Sasa hivi Wafilisti wetu sisi ni shetani. Kwa ukisikia Wafilisti wameng'oa kisima, ni shetani ameng'oa kisima. Kwa unaweza kuwa umeanza biashara nzuri, inakwenda vizuri, ghafla unashangaa imezibwa. Unaweza kushangaa maisha yameanza kuwa mazuri, hali ya maisha yameanza kuwa nzuri, ghafla unashangaa magonjwa yamekukamata. Ulikuwa unaanza kupaa vizuri, umejenga mpaka nyumba yako labda ndio unataka kumalizia bati, unashangaa ghafla umepigwa na ugonjwa ambao hujawahi kusikia duniani. Kijana mmoja alikuwa bodaboda driver, alikuwa anaendesha bodaboda. Siku amepata mtoto wake wa pili na ndio anataka kuhamia kwenye kanyumba kao. Alikuwa amejenga nyumba moja ndogo ya chumba kimoja na choo na kila kitu kwa ndani. Siku hiyo hiyo lori lilikuwa linatoka Singida likamburuza pembeni ya barabara, katwa miguu yote miwili. Ile nyumba ikabidi wauze kwa ajili ya kulipia gharama matibabu. Ninaongea habari za uonevu. Ninaongea habari za uonevu wa shetani. Shetani ni muonevu, na kama hujakaa vizuri atakutisha na kukumaliza vyote, hana huruma. Kwa uonevu wa shetani leo ni lazima ufike hatua ukaweze kuisha. Kwa Isaka akawa kila akitembea akichimba kisima. Kisima maana yake ni sehemu yako ya kupatia chakula, sehemu ya riziki yako. Umeanza biashara leo asubuhi, mchana unapigiwa simu, bwana, yule mtoto wako alikuwa shuleni amekula shilingi, inatakiwa ende hospitali, shilingi ngapi? 600,000. Inabidi biashara yako iuzwe, alafu kakope na hela nyingine, mpaka unarudi kwenye mstari wako unapita miezi 6 mingine. Nasema habari za maonevu ya shetani, maonevu ya kuzimu. Kijana alikuwa anatafuta ajira na alijua kwamba atapata ajira nzuri, akaenda mpaka kwenye interview, akapigishwa interview vizuri. Baada ya siku 3 majibu ya interview yanakuja. Majibu yamekuja, amefaulu vizuri. Wakamwambia kwamba amefaulu, njoo chukua barua yako. Alipoenda kuchukua barua kule ofisini, wakamwambia mbona jina lako halipo? Bwana Yesu asifiwe. Kuangalia kwa makini, wamechukua mtoto wa mjomba wao wamemuingiza kwenye jina lake. After ile shinda interview wamemwacha. Maonevu. Unaonewa kwa namna ambavyo sio kwa kupenda, unanyanyaswa. Mama na mume wake walitoka Tanzania wakaenda India mwaka juzi. Baba alikuwa mzima wa afya njema, mama ndio alikuwa na tatizo la moyo, kwa alikuwa anaenda kutibiwa. Walipofika India, baada ya siku 3 pressure ya baba ikapanda juu. Baada ya siku 3 tena baba akafa. Manyanyaso. Aliyekuwa mgonjwa ndio ikabidi abebe maiti ya mume wake kwa ajili ya kuleta Tanzania na kuhangaika naye. Na ule ugonjwa wake pia kutibiwa, kwa sababu hela alizokuwa nazo ndogo ndio ikabidi saidie kusafirisha maiti. Ninaongea habari za manyanyaso, nataka uelewe picha ya manyanyaso. Shetani ni mbaya, devil is bad. Shetani ni mbaya, tena mbaya kutisha. Binti mlokole, dada ambaye namjua mwaka 97, na alikuwa rafiki yangu. Siku hiyo akamchukua wenzake akaenda naye beach, Coco Beach, wana wanajua Dar es Salaam. Wakati wamekaa wanaongea, binti alikuwa ana msimamo, anaongea habari za Mungu. Wakachukua pombe moja wakatia dawa ya kulevya. Dada akapoteza fahamu. Baada ya nusu saa akawa amelala. Yule mtu aliyekuwa naye wakakimbia wengine, aliyebaki naye akambaka. Siku hiyo akapata ukimwi, siku hiyo akapata mimba, na siku hiyo hiyo akapoteza usichana wake. Ninaongea habari za uonevu. Unakutana naye alishakufa, alishalala siku nyingi, kwa sababu alishindwa kusimama na Mungu, akaamua kuwa naye fuska wa ajabu sana huko mtaani.
Kwa sababu maisha yalikuwa yameshaharibika. Kwa binti ambaye alikuwa na hatima nzuri, alikuwa na maisha mazuri mbele, adui akasambaratisha. Uharibifu wa shetani ulio mbaya kupitiliza. Shetani hana huruma na mtu. Ukilala usingizi, anasema ukiniletea za kuleta, naye anakuletea na kumaliza. Na akikumaliza huna namna. Kwa hiyo unakuta kuna mambo matatu yalitokea katika mstari ambao tumesoma. Kulikuwa na visima ambavyo aliviacha baba yake. Kuna urithi ambao ulipewa na wazazi wako. Sasa ngoja nikwambie, watu wanadhani urithi maana yake ni pesa. No, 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 no. Urithi inawezekana vipawa. Labda nyinyi kwenu ni watu ambao ni wakulima wazuri. Kuna vipawa vizuri. Sio kile tunasema mambo yote ya baba yangu, mambo yote ya mama yangu, kufa kwa jina wewe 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 wewe. Mambo mabaya ndio tunayaua, sio mazuri. Mazuri nachukua, kuna mengine mazuri kwa utukufu wa Mungu. Inawezekana babako alikuwa na mkono mzuri wa kulima. Ni neema Mungu amemwachia, sijui kama unanielewa. Inawezekana mama yako alikuwa msusi mzuri. Ni neema Mungu amemwachia. Kwa kusema kufa vyote utakufa na ususi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulikuwa na urithi ambao Ibrahim alikuwa amepewa, Isaka alikuwa amepewa na baba yake. Alafu jamaa wale majirani wakamwonea wivu, wakaamua kufukia visima ule urithi. Leo inawezekana umefukiwa, sijui kitu gani ndani yako imefukiwa. Kuna mtu tangu asubuhi mpaka jioni anakuwa hajielewi. Yaani yupo tu. Nikumbuka na kijana mmoja mimi nilikutana naye wiki iliyopita. Yaani yeye akitoka akiamka asubuhi anashangaa tu jioni imefika. Anashangaa tu ajielewi. Ukimpa hela leo 100,000, anashangaa tu imefika mchana tena zimeisha. Haelewi zimeishaje. Anapenda kula kula tu yeye. Yaani zinaisha tu. Kwa hiyo yani hawezi kujizuia, yupo tu. Yaani zinaishaisha, anasema chuma ulete. Ni maroho, maonevu ya adui katika ulimwengu wa roho. Mchungaji mmoja siku moja alikuwa ameenda kuhubiri sehemu fulani. Alafu ghafla wale watu waliokwenda kuhubiri kule kwao wakampa zawadi shilingi 50,000. Alipokuwa anaondoka na shilingi 50,000 zake, akaenda sehemu nyingine, yule mtu mmoja, mzee mmoja, akampa shilingi 500,000 kama zawadi, kwa sababu alikuwa amehubiri sikio vizuri na Mungu alikuwa amempa baraka kwa ajili hiyo. Kwa alikuwa na 500 na shilingi 50,000. Akitoka hapo arudi nyumbani kwake, na akishafika nyumbani kwake alikuwa anapanga kununua bati kumalizia upande wa nyumba ambao ulikuwa umebaki. Akiwa ametoka na pikipiki yake kule kwenye kuhubiri, anafika njiani akapigiwa simu. Akamwambia mtoto ametumbukia kwenye kisima na tumempeleka hospitali. Hali yake ni mbaya, inawezekana akafa. Mchungaji akasema hapa kuna mtu ameona hela zangu hizi. Naeleweka? Anataka nirudi kwenye umaskini wa kudumu. Akaambia shetani, hiyo story sitaki kuisikia. Kaamua kuingia kwenye Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yote inapambana na mimi kwa ajili ya kula hela zangu, kufa katika jina la Yesu. Akachukua nusu saa, anabamiza, anambamiza shetani, anampiga vizuri za uso. Unajua, ngoja nikwambie, tuna kama tunaongea ongea, lakini naomba kwamba ndio unapiga ngumi hivyo. Hapa tulipo, ngoja nikwambie kitu, ngoja jifunze kitu, sikiza kwa makini. Hapa tulipo kuna malaika hapa, sijui kama unanielewa. Kuna nani? Ila malaika amekaa, anakuona unanyanyaswa. Lakini unasema Baba, kwa jina la Yesu, anakuja. Anampiga huyu mtu. Sijui kama unanielewa. Kwa malaika wapo sehemu zote siku zote, lakini malaika hawezi kufanya kazi kama hujafanya nini? Hujatamka neno. Ndio maana unaweza kuwa na Biblia yako umelala usiku, usingizi kabisa kwenye na Biblia yako. Hata mapepo usiku anakuja kushughulikia. Ngoja nikwambie, shetani haogopi Biblia. Ila unapotamka Baba, umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, pepo mchafu unayekuja mchawi, kufa katika jina la Yesu. Ndio inavyoondoka hivyo. Kwa akabamiza vizuri shetani. Baadaye akampigia simu, akawa anaelekea kule nyumbani, akamwambia mtoto anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe, na ameshatoka hospitali. Kwa adui analeta manyanyaso kwa njia, ni mjanja. Ni akili anatumia nyingi kwa njia ya kuleta manyanyaso kwenye maisha yako. Anasema baadaye wakachimba tena kisima wafanyakazi, ukaendelea kufanya tena kazi na wewe. Anasema wachungaji wale wakagombana nao tena. Shetani anakuja kupiga za uso sasa. Anasema baadaye wakachimba tena kisima kingine, akakiita jina lake Sitna. Cha kwanza, never give up. Usikate tamaa. Uwe na ndoto yako kubwa. Baba nisaidie kwenye lile. Usijaribu kukata tamaa. Ukikata tamaa Mungu ameondoka. Sema nitang'ang'ania mpaka kieleweke. Yaani usiache. Shetani ndio akimbie, sio ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutaenda kuomba dakika chache kwa ajili ya kuua roho yoyote ambayo inaleta manyanyaso. Kuna mwingine ana manyanyaso ya magonjwa hapa. Kuna mwingine ana manyanyaso ya kutolala usiku. Kuna mtu akilala usiku kitandani anasikia tu maruerue mpaka asubuhi.
Kuna watu wanakosa usingizi, hata ndoto hawezi kumbuka. Wakati wengine tusipoota ndoto, sikio shetani ataipata. Kwa hiyo ibidi siku hizi achilie ulimwengu wa ndoto. Usikubali kulala bila kuota ndoto. Never. Usikubali katika maisha yako, pia katika huduma hii. Usikubali kulala bila kuota ndoto. Kwa sababu kwenye ndoto Mungu anaongea na wewe. Nikwambia jana ambacho Mungu aliniambia, nitakwambia wiki ijayo. Sababu leo nime muda mfupi. Nitakwambia nilichoongea na Mungu jana kupitia ndoto. Nilipoamka tu asubuhi nikamwambia habari za asubuhi Roho Mtakatifu. Akaniambia mwanangu, hem, kumbuka ile ndoto. Nikaanza kuikumbuka. Yote ikaja picha kama ilivyo. Nikwambia nini kilitokea, huwezi kunielewa. Hata tukio ambalo umeona kwa huyu binti asubuhi nilikuwa nimeona miti ya usiku. Sasa nisingekuwa nimeona maana yake nini? Ningepata shida. Tukaanza kuita vijana hapa wakakoka mpaka sauti kwa jina la Yesu. Wewe, watu wendi hivyo katika ulimwengu wa roho. Shetani ni mjinga na kazi yake sisi tunamtwanga vizuri katika jina la Yesu. Kwa sababu tuna mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa maombi haya matano yanayofuata, naomba uombe kwa uchungu kwamba leo mwisho wa manyanyaso. Imetosha. Sikubali manyanyaso tena kwenye maisha yangu. Kuna watu wamenyanyaswa katika kazi, kuna watu wamenyanyaswa katika ajira, kuna watu wamenyanyaswa katika ndoa, kuna watu wamenyanyaswa katika magonjwa. Manyanyaso ni ya shetani. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akaenda huko na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi. Leo Mungu anaenda kuondoa manyanyaso ya aina yote katika maisha yako. Tusimame. Naomba uombe kwa kumaanisha. Maanisha unachokiomba. Usiruhusu chembe hata moja. Na ukiona chochote kinakuja katika maisha yako, kataa, pambana, inuka, hata tembea, tembea hata ndani ya kanisa. We vunja, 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 kataa, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Yaani usikubali kukaa kivivi, kwa sababu shetani ni mpumbavu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ee Mungu wangu, ninaomba asubuhi ya leo, wauaji wowote wa kibali changu, muda wenu umekwisha. Ninaamuru kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya kibali, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye kazi, kibali kwenye biashara, kibali kwa wakuu, Baba, ikashuke juu yangu katika jina la Yesu. Ewe roho ya kimavi, ewe roho ya kimavi, unangoja nini kwangu? Haya, toka, toka, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inamcheka Mungu katika maisha yangu, ewe nguvu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, kila nguvu inaondoa siri zangu na kuwa kipofu, ewe nguvu ya upofu, achia macho yangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya mifuko iliyotoboka, mifuko ya umaskini, mifuko ya pata potea, mifuko ya kufilisika, ewe roho ya mifuko iliyotoboka, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, aibika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ya uchawi inayotengenezwa kinyume cha maisha yangu, ewe uchawi, sikia sauti ya Bwana. Haya, kufa, kufa, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila simba wa shetani ambaye ananguruma maishani mwangu, ewe simba wa shetani, nyamaza, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila mto inayotiririka kuja kwangu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, kwa ajili ya kuharibu baraka njema katika maisha yangu, enyi mito ya uovu, sikia sauti ya Bwana, nyauka, nyauka, nyauka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila roho za waharibifu wa nyota katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila roho za waharibifu wa nyota kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho yoyote Ninayokula matokeo ya maombi yangu hayakufa, hayakufa, kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote kilichopandwa ndani yangu na kinaniaibisha, ewe pando la adui, haya toka nje, toka, toka na mizizi yako, haya toka kwa jina la Yesu. Mimi sio sehemu yako. Manyanyaso mwisho wako leo, na kuamuru kwa jina la Yesu, haya kufa, kufa, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya umaskini katika ndoto, ewe roho ya umaskini, haya anguka kwenye udongo, anguka kwenye udongo, haya kufa, shindwa milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, ninarejesha maisha yangu katika mpango wako katika jina la Yesu. Ninaharibu na kiwakilishi chochote, ninaharibu kiwakilishi chochote cha adui katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu. Shindwa, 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 shindwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu funika maisha yangu. Damu ya Yesu funika maisha yangu. Damu ya Yesu funika maisha yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Naomba mmoja kuabudu katika jina, endelea kuomba. Hebu vunja vunja, unajua nini kinakunyanyasa? Keriando robo sende reba shindo robo sa rekabariando robo jeme keremosa rekebariando robo jeme keremosa rekabariando robo jeme keremosa rekabariando robo jeme keremasiondo robo ekiarondo robo samakariende reba rekabariando robo shebekerema rekabariando robo shemekerebo sandarabo ekiarondo robo shebekerema rekabariando robo shende rebasiondo robo sende reba rekabariando robo shemekerebosa rekabariando robo shemekeremosa rekabariando robo shemekereba rekabariando robo shebekerema rekabariando robo shemekerebasiondo robo rekabariando robo shebekeremosa rekabariando robo shebekerema rokoboriando robo shebekerema koriando robo shemekerebasiondo robo rekabariando robo shemekereba katika jina la Yesu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe,
Baba, asante.
wewe msaada wetu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hebu mwabudu Bwana kwa wimbo huu. Keriando robosa ikarobo senderemashio kerindo robo sama katika jina la Yesu. Amen. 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 Naomba wimbo wa Baba wa mbinguni, sisi wanao tunakuabudu baada ya muda fulani. Ninaomba sasa katika jina la Yesu. Twende tuimbe wimbo pamoja huo. Baba wa mbinguni, sisi wanao tunakuabudu. Hebu imba kwa kumaanisha.
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie.
Angalia
Oh, hatuna chochote cha kukupa Bwana, tuangalie. Oh, hatuna chochote cha kukupa Baba, tuangalie. Bwana angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia,
Yesu angalia,
angalia,
angalia.
angalia Bwana.
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Naomba tuketi tafadhali. Basi saa hii naomba kama umekuja na sadaka yako, tafadhali naomba ushike sadaka yako. Tenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Nilikufundisha wiki iliyopita kwamba jitahidi kwa namna yoyote Uje nyumbani mwa Bwana na sadaka, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 100, hata kama shilingi 200, hata shilingi milioni 1, chochote ambacho moyo wako Mungu amekupa kumtolea. Usidhubutu kuja nyumbani mwa Bwana bila sadaka, itakusumbua. Zamani nilipokuwa naanza huduma nilikuwa nazuia watu kutoa sadaka. Roho Mtakatifu akaniambia utafanya wewe maskini. Naomba nikwambie wazi, watu watabarikiwa wengine, utashangaa tu watu wamebarikiwa unaangalia. Lakini unapotamka jambo kwenye sadaka kuna kitu cha tofauti. Wala sikufichi. Na sitaki sadaka yako wala sina shida nao, lakini Mungu, mguse Mungu kwa namna hiyo na Mungu atakutana na wewe. Ni kwa ajili ya kujiungamanisha na Mungu, moyo wako na Mungu. Alimtoa mwanawe wa pekee. Sadaka yote usilazimishwe na mtu katika sadaka, usije ukadhubutu kwambia kama mpaka usikie uchungu. Watufanye hivyo katika mambo ya kiroho. Moyo wako unapojisikia kumtolea Bwana, toa. Kadri moyo wako unavyoona kwamba imefaa kumtolea Bwana, basi emtolee Bwana kwa moyo wa shukrani. Kwa naomba pamoja basi tutaenda kushika sadaka yako. Chukua sadaka yako, anza kuitamkia jambo kwa utukufu wa Mungu, na Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu. Naomba tafadhali wale ambao wanahitaji kutoa fungu la 10, tutachukua kikapu cha pili. Kikapu cha kwanza ni kwa ajili ya sadaka ya kawaida, tutatoa pamoja katika jina la Yesu. Kwa kikapu ambacho kinaonekana ni cha pembeni ni cha fungu la 10, na kikapu cha kawaida ni sadaka ya kawaida. Kwa hiyo toa, wala usio na wasiwasi. Tutaomba zote pamoja na Mungu atafanya. Kama unajisikia kama Mungu amekubariki, umeamua kumtolea fungu la 10, toa. Na kama unajisikia kama Mungu umtolee sadaka ya kawaida pia uweze kumtolea. Kwa kikapu chetu cha upande wa kushoto, upande huu hapo ni kwa ajili ya sadaka za kawaida, na kikapu hiki hapa ni kwa ajili ya kama una fungu la 10. Uwe huru, lakini tamka jambo. Usitoe sadaka nyumbani mwa Bwana bila kutamka. Jiungamanishe na ile sadaka, kwa sababu kuna nguvu katika sadaka. Inua sadaka yako juu. Baba, katika jina la Yesu, umesema katika neno lako kwamba Baba, watu wako watakapokuja nyumbani mwako na wakatoa katika moyo wa kupenda, hutawapa tu pesa, bali ulinzi, afya na ushe. Watu wako wamesikia neno ambalo nimeongea mahali hapa, na kwa namna ambavyo umewabariki wameamua kutoa kile kidogo na kikubwa walicho nacho kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninaomba asiwepo mtu ndani ya huduma hii akawa maskini katika jina la Yesu. Yoyote anayenyosha mkono wake kutoa, Baba, ninaomba kile chanzo cha mapato yake kikapate kubarikiwa. Ninaomba roho ya ubunifu ikaingia ndani mwake, ili Mungu akaweze kutoa zaidi na zaidi kwa kadri utakavyoendelea kumbariki. Ninaomba moto wa Roho Mtakatifu ukapate kubariki maisha yao. Baba, ninaomba zile njia za kupatia pesa, kama ambavyo umewabariki wana wa Israeli, wamekuwa watu ambao ni matajiri na watu wenye mafanikio makubwa katika uso wa nchi. Ninaomba kupitia huduma hii, hao watu ambao Mungu umeniweka chini ukaweza kuniweza kuwa katika huduma, ninaomba Mungu ukawabariki kwa namna tofauti, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba utoe kwa imani katika jina la Yesu. Naomba tupite mbele tutoe sadaka katika jina la Yesu.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako, pia pia na roho yangu. Pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako, pia pia na roho yangu.
Amen. Amen. Naomba tuweze kufika sasa mwisho, na naomba niweke matangazo yafuatayo. Tumebakiza wiki moja sasa kumaliza mfungo wetu wa siku 40. Wale wote ambao walikuwa pamoja nasi kwenye maombi ya siku 40, Mungu awabariki sana. Wewe ambao umeshindwa, jitahidi katika siku hizi, hata kwa siku moja, siku mbili, amua kufunga kutafuta uso wa Bwana. Itakusaidia. Usiondoke katika msimu huu. Haya ni majira Mungu ameyaruhusu. Usije ukaondoka kwenye majira haya bila hata kufunga hata siku moja. Funga hata siku mbili.
Kama wale watoto mama mdogo ambao wanavaa zile kofia wanaweza kufunga, wewe unashindwa nini? Na kufunga kutu ni rahisi, unaruhusiwa kunywa maji na saa 10 tunamaliza. Kwa hiyo sio na wasiwasi ikifika saa 10 ili kwa sababu tunamaliza saa 10 kwa sababu ya afya pia. Kwa maana ukianza kula usiku sio vizuri sana. Kwa saa 10 unaanza kufungua. Kwa jitahidi uweze kujishirikisha kwa namna moja nyingine. Funga. Tuna maombi maalum ya kufunguka. Kama una jambo limekuwa gumu kwenye maisha yako, basi chukua siku moja funga. Baba, nahitaji kufunguliwa. Na naomba usimame na kitabu cha Zaburi 35 kama una mwongozo wa maombi. Tulikuwa tumetoa mwongozo wa maombi, naamini wakati ujao tutatoa vizuri zaidi. Kila mtu atakuwa nacho. Jitahidi utumie Zaburi ya 35. Sasa mtu mwingine anasema mimi sina hata Biblia. No, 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 no. Sio kwamba tafuta, atafute atafanya nini? Tafuta kwa mtu, hata jirani yako, naomba Biblia yako, naomba nisome Zaburi 35. Simama hapo, alafu fungua kila kitu ambacho kimefunga. Ni maombi ya kufungua. Inaitwa maombi ya Efata. Kwa jitahidi jiungamanishe. Kama siku hizi 7 zilizobaki zote utaamua kufunga, utakutana na Mungu. Omba kwa ajili. Ngoja nikwambie, mabadiliko katika maisha yako yanatokana na utakapofunga. Yesu anasema kuna mengine hayawezekani mpaka umefunga na kuomba. Kwa hiyo tuna siku 7 mbele yetu. Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu tutakuwa tunafikia hatima ya maombi yetu ya siku 40. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja katika mlima, Mungu awabariki sana na nakupongeza, na tumekuwa na nguvu za kiroho, sio kawaida, na tunamuona Mungu akitupeleka katika hatua nyingine. Kwa hiyo jitahidi ujiungamanishe. Wanasema aliyekuja jioni na aliyekuja asubuhi wote walikuwa sawa. Kwa hiyo jitahidi uje hata jioni, ingia saa ya jioni na Mungu ataku. Kama ni mtu ambaye unahitaji kitu fulani kwenye maisha yako, unataka kufungua biashara, unataka ujue mwelekeo wa maisha, unataka ujue unasoma nini, Mungu atainua watu kwa sababu ya maombi. Maombi yanafanyika kumbukumbu ya Mungu. Mungu asahau. Kwa hiyo omba, alafu mwachie Mungu ashughulikie. Wewe sio kazi yako. Kujibu sio kazi yako. Kazi yako ni kuomba. Na Mungu atakutana na wewe kwa jina la Yesu. Tunakuwa katika mwezi wa 9. Mwezi huu ni mwezi maalum wa kufunguliwa baraka zote. Ni mwezi maalum wa kufunguliwa. Kwa Baba, baraka zangu zote zikafunguliwe. Naomba nikwambie, sikufichi. Ngoja nikwambie. Huduma hii tunatumia mafuta, tunatumia maji. Usiseme kwamba tutumie. Lakini mafuta na maji viwe tu kwa ajili ya matumizi kama ishara. Sio msingi wa huduma. Msingi wa huduma watu wamjue Yesu. Msingi wa huduma watu wafanye nini? Watu wengi ambao wamepita kwenye mafuta, wamepita kwenye maji, baada ya miezi mitatu wanarudi kule kule. Asikudanganye mtu. Kwa jifunze kumjua Yesu, mjue Kristo, na Mungu atakupa neema. Kwa kumaliza, wale ambao watakuwa na darasa kwa muda nusu saa kwa ajili ya shule ya Biblia, nitaomba watakao upande huu hapa. Watu ambao watahitaji kuombewa maombi maalum baada ya ibada, naomba wakae upande huu hapa. Nitakuwa na muda kidogo na watu ambao wana shida. Kama unasikia unaumwa, una mapito magumu sana, naomba ukae upande huu hapa. Unahitaji jambo fulani Mungu alifanye, naomba ukae upande huu. Na wale wengine ambao wanahitaji kuendelea na shule ya Biblia, kama uko kule pia unaweza kuja baadaye baada ya watu kuwa wamepungua. Lakini nitaomba niwekee vitu upande huu viwili kwa ajili ya huduma, na ninaomba baada ya hapo tuweze kusimama. Wale ambao watakuwa wanahitaji maombi maalum ya kufunguliwa, naomba watakao upande huu hapa, na nitakuwa nahudumia mahali hapo, kwa sababu Mungu ana mpango wa kuweza kukutana nao siku ya leo katika jina la Yesu. Ninaomba tuweze kusimama kabla ya hapo. Kabla ya hapo naomba tuweze kusimama na inua mikono yako miwili juu tuweze kuomba pamoja. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tumeuona uwepo wako, tumeona nguvu zako, tumeona mamlaka na nguvu na uwezo wako. Roho Mtakatifu wa Yesu, tunakushukuru umetuhudumia kwa namna tofauti. Tunakushukuru kwa maana umeongea nasi. Oh, asante kwa maana katikati ya ibada hii Baba umeponya watu, umewagusa watu, umeondolea magonjwa. Mungu wa mbinguni, naomba kondoo hao ambao Bwana umewaruhusu wawe katika ibada hii, asipotee hata mmoja. Inakataa roho ya kufa mapema, roho ya kufa kabla ya wakati. Ng'oka katika kusanyiko hili, toka kwa jina la Yesu. Baba, naomba watu wako wakawe na ulinzi. Baba, naomba yoyote ambaye anapita katika hali ngumu ya uchumi, Mungu kafungue mlango wa uchumi. Yoyote ambaye anapitia katika vita ngumu, naomba vita vikasimame katika jina la Yesu na vishindwe milele. Naomba kila mmoja akaje Jumapili na ushuhuda kwamba Bwana umefanya. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Sema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu awabariki, enendeni kwa amani ya Bwana kwa jina la Yesu. Naomba dakika chache basi, nitaondoka saa 6, kwa hiyo usio na wasiwasi, tutaendelea. Naomba viti pale viwili tafadhali. Karibu, karibu. Naomba endelee na darasa la Biblia.